Kwa kweli mambo ninayoyaona siku hizi sikuyaona vipindi vingi vya nyuma. Na mimi nilikuwa na hamasa na mambo ya wanawake siku nyingi, lakini hamasa ya wakati huu sijawahi kuiona wakati wowote. Lakini najua hamasa hii inatokana na ushawishi mkubwa wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na si ushawishi wa kutuambia, lakini ushawishi wa vitendo vyake. Hivi mwanamke leo katoka hivi, leo kaenda, mbona ameweza, mbona ametokea. Kwa kila mwanamke kwa kweli amepata shauku ya kujiona naye asimame, aungane na wanawake wengine kufanya mambo makubwa kwenye nchi yetu. Tumpe maua yake rais wetu sana. Mimi nafahamu hata nyumbani siku hizi kila mwanamke kwa nafasi yake anajiona ana uwezo, yani hamna aliyezubaa tena. Lakini kipekee kabisa nimshukuru Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kutujalia leo kuwa na mama amemwacha huko aliko akamwambia nenda kwa hawa wanawake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba utupelekee salamu nyingi kwake kwa kukuruhusu leo sisi huku tumefurahi. Lakini pia nitoe pongezi nyingi kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mama yetu Mbonimpayo Mpango, kwa wewe pia kuridhia kuja kuungana leo na wanawake hawa. Tunakushukuru sana. Na mimi nikushukuru kwa ujumla wake, kwa sababu si mara moja umekuwa na upendo na wanawake. Nimesha kuona mara nyingi wakikukaribisha mahali unakuwa nao na huwa wanafurahi. Tulipokuwa tunacheza pale anapiga picha, nikajua hizi ndio klipu zitarushwa leo, maana huwa naziona klipu kuonyesha kuwa tumefurahi na mama, yani kuonyesha kuwa umekuja kwa moyo mweupe, kwa upendo wa dhati. Tunakushukuru sana sana sana. Unaonyesha kabisa kuwa na wewe unafurahia maendeleo ya wanawake, sio tu wa Dodoma, tumekuona hata zaidi ya Dodoma. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ambapo mwenyekiti wa DOWOSA amesema mwanzo wa SACCOS hii, lakini pia mwenyekiti wetu wa jukwaa amesema mwanzo wa SACCOS hii. Mimi nichukue nafasi hii kipekee kuwapongeza sana DOWOSA. Nawapongeze kuanzia jukwaa kwa kuzaa mtoto. Alafu nasema hili jukwaa kazi yake ni uwezeshaji wanawake kiuchumi. Sasa jukwaa lina chombo ambacho kinasimamia huo uchumi, ndio DOWOSA. Kwa hiyo pongezi sana. Na kama alivyosema, huenda hili ni jukwaa la kwanza kuwa na SACCOS ambayo inajiendesha, lakini kipekee sana DOWOSA, pongezi nyingi. Nakumbuka nilipokuja kusema nikasema kwa kweli hiki kitu nataka kiwe kikubwa Tanzania nzima, kusiwe na SACCOS kubwa kama hii ya DOWOSA ya wanawake. Lakini sasa hivi ni muda mfupi sana, naona huo ndio mwelekeo unakoelekea. SACCOS iko imara, imesimama, inaendelea kuvutia wanawake. Nimefurahi sana, na ndio maana pamoja na shughuli nyingi za leo hadi nikaribu itifaki kidogo hapa, mgeni rasmi akatangulia. Leo tuna itifaki, tuna shughuli kubwa, tulikuwa tuko kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatua iliyokuweko siku zilizopita 6 ilikuwa ni kuchukua fomu na kurudisha. Kwa leo tulikuwa tunatakiwa tutoe taarifa kwenye mikoa yetu. Kazi ile ilikuwa ni ngumu ya kuchambua kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa, lakini nikasema pamoja na hivyo hatua iliyofika endeleeni, ngoja niende huku baadaye nitarudi kumalizia ile kazi kwa sababu ya umuhimu, lakini kuona SACCOS hii inahitaji kutiwa moyo na kupongezwa kwa kazi nzuri ambayo inaifanya. Na mimi niendelee kutoa shime kwa mkoa wa Dodoma. Tulipohesabiwa sensa 2022 wanawake tulikuwa takriban 1,500,000 na kitu. Lakini DOWOSA sasa nilikuwa nasikia idadi ya wanachama. Kati ya wale 1,500,000, zaidi ya 1,000,000 ni watu wazima ambao wana sifa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa bado tunao wanachama wengi sana wa kuwafanya waingie DOWOSA. Mimi nitafurahi siku moja tukisema walau tumefika 100,000. Yaani tuwe na asilimia 10, 10 ya wale wanawake wa Dodoma. Na hili linawezekana kabisa wakiona uzuri na mwenendo ambao tunaenda nao, kwani SACCOS imara ambayo ina watu wataiamini. Na kitu kubwa ambacho nimekiona hapa ni uaminifu, na wote mmesema Kuwa mnapoenda vizuri mpaka sasa hatujasikia kesi hata moja. Jamani, sisi kesi za SACCOS zinakuja kwetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, zinakuja kwetu. Yaani mtu kidogo amepata matatizo kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya. Jamani, sisi SACCOS imefanyaje? Sio akachukua hela akafanyaje? Lakini SACCOS hii ni ya wanawake. Wanawake ambao wamekuwa ni watu wanaoaminiwa kwa kiasi kikubwa kuliko wanaume. Hizi ni takwimu, sio mimi mdomo wangu. Wamezisema maeneo ya kwenye taasisi za fedha. Ukiweka wanawake kunakuwa na uaminifu zaidi, sio kuliko, zaidi kuliko wanaume. Hiyo ni utafiti. Kwa hiyo tunaamini SACCOS hii kwa sababu ni ya wanawake itafanya vizuri, itakuwa imara na itafanya watu wengi waikimbilie. Na nitumie nafasi hii kuendelea kutoa wito kwa wanawake wengi wa mkoa wa Dodoma kujiunga kuwa wanachama wa SACCOS hii ya wanawake ambayo inaonyesha dhamira ya dhati ya kuendelea kukua na kuimarika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kuwa serikali yetu imetoa fursa nyingi sana kwa ajili ya wanawake. Nimefurahi walipokuja hapa wamezisema wachache, lakini ziko fursa za kufanya biashara na serikali. DOWOSA inaweza ikatumia fursa hizo kwa sababu SACCOS inaruhusiwa kufanya biashara ikaongeza kipato kwa ajili ya kukopeshana. Kwa hiyo tutumie hizo fursa, tutafute serikalini tenda ambayo unasema hii tukifanya mtu mmoja mmoja huenda tukashindwa, ni kubwa, lakini tukifanya kwa umoja wetu kama SACCOS huenda tukaimudu. Kwa tushirikiane kutafuta na fursa za namna hiyo ili kuongeza uchumi wa haraka kwenye SACCOS zetu, hasa wakati huu ambapo Mheshimiwa Rais ameelekeza 10% ya manunuzi ya serikali yote tununue kwa wanawake. Sasa hii itakuwa ni rahisi kuipata tukienda kwenye taasisi, wewe wanawake wangapi wamenunua kwako? Bado haya, hii SACCOS ya wanawake ukiipa tenda itawezesha uwe una taarifa ya kutoa kuwa na mimi nimetekeleza sheria ya serikali. Lakini hizo fursa za kukopa wamezisema kwenye halmashauri zetu kuna mikopo ya 10%, lakini mingi hii ni ya vile vikundi vidogo vidogo ambavyo huenda vikawa ndani ya SACCOS, lakini bado ni vile vikundi watu kuanzia watano wanatakiwa wajiunge kwenda kukopa. Lakini ziko fursa nyingi kwa mkoa wetu wa Dodoma kwa ujumla. Nilisema jana nikiwa na wanawake wengine, lakini niseme leo SGR tu ni fursa jamani. Yaani mimi jana nikiwa napokea ile treni ya mchongoko nikawa naangalia, naona maduka yako pale, naona abiria wanaoshuka, yani wanaendea kwa siku ni 3000 wanaingia, 3000 wanatoka katika eneo moja. Sasa nikawaza hivi wanawake wangu hao hivi wanajua hawa watu ni hela? Kwa sababu wote wanasafiri na hela. Hamna anayesafiri akiwa hana senti 5. Lakini ataitoa ile hela kama utakuwa umejiandaa wewe kuipokea kwa kuweka kitu kitakachomvutia kukinunua. Kwa hiyo hizo zote ni fursa kwa mkoa wetu wa Dodoma. Ziko fursa nyingi za kilimo, za ujenzi, kwa sababu serikali inatoa hela kwenye sekta hizo. Lakini Mheshimiwa Rais pia ametuambia kuwa amewekeza hela nyingi kwenye kilimo, lakini pia alipokuwa anazindua SGR alisema kutakuwa na kontena maalum kwa ajili ya kubeba bidhaa za kilimo. Makontena 6 yamewekwa baridi au kwa kidogo wanasema cold room, ili tuwe tunasafirisha mboga, na tayari masoko ya kwenda nje hapo. Dodoma tumejengewa mabwawa, tuna visima, kuchimba maji unayapata. Dodoma tuna hali ya hewa inakubali kila zao lililoko hapa. Tena mgeni wetu rasmi ndio mzoefu sana, tunaweza tukajifunza kwake. Sisi tunasema hadithi, yeye amefanya kwa vitendo kabisa. Pigieni makofi mengi, mnaona wivu hao. Ameonyesha kwa vitendo. Hata mazao tulikuwa tunasema hayastawi Dodoma, yeye atakwambia yanastawi sio kwa utafiti wa karatasi, ni kwa kufanya kwa vitendo. Mimi nilijifunza kwake eti na apple zinastawi Dodoma. Nilijifunza kwake kumbe parachichi zinastawi Dodoma. Mazao ambayo tulikuwa tunasema haya hayawezi, yanataka baridi, kumbe hata joto yanawezekana. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya sisi ili tuweze kuimarika na kukuza uchumi zaidi, na Mheshimiwa Rais kwa kweli anatutegemea. Yeye akifanya wajibu wake wa kuwekeza miundombinu yote ya usafirishaji ipo Dodoma, panafikika, wateja ameshatuwekea wengi, wanakuja na kuondoka. Kazi yetu sasa ni kutumia hizo fursa, na mimi niendelee kutoa shime kuwa tuzitumie fursa hizo. Lakini ndugu zangu, Naomba nimalizie leo, mimi ni kutoa salamu. Naomba nimalizie tu kwa kutoa shime. Mgeni rasmi, nitumie jukwaa lako dakika moja kwa kuwahamasisha wanaDOWOSA hawa, wahamasishe na wanachama wenzao kujitokeza siku ya kupiga kura. Nitoe shukrani nyingi kwenu kwa kujiandikisha. Dodoma tumefanya vizuri sana kwenye uandikishaji, tulivuka 100% ya uandikishaji wa piga kura. Mkoa wa Dodoma ulikuwa nafasi ya 4 kitaifa, lakini jiji la Dodoma lilikuwa nafasi ya kwanza kitaifa kwa kujiandikisha. Najua na nyie mlifanya kazi kubwa, niwashukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa zaidi. Kwa sasa umejiandikisha, hakuna faida nyingine ya kujiandikisha kubwa kama kwenda kupiga kura. Sipoenda kupiga kura, ile nusu saa yako uliyotoa kutoka nyumbani ukaandika kwenye daftari, ni kama ulikuwa unapoteza muda, ulikuwa unatumia muda vibaya. Ili muda ule ulete thamani ni kuukamilisha kwa kujipiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, yaani ni mwezi huu tuliopo sasa. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba tuhamasishane kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa, atashangaa tu ameweka demokrasia afu wewe usipoenda kuitumia kwa kupiga kura. Naomba niwaombe sana DOWOSA tuhamasishane, na mwenyekiti wa jukwaa yuko hapa, tuhamasishane watu waende kupiga kura ili tutumie vizuri fursa hiyo. Na nilikuwa nawaambia wingi wa kujiandikisha usipoendana na kupiga kura wote utakuwa hauna maana, ni kama tu kupiga chenga nyingi kwenye mpira na bila kufunga goli. Hamna anayesimulia chenga zilikuwaje kama goli halikufungwa. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 11 tukamalizie kwa kufunga magoli ya kutosha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.